New World Order. Huu ni mpango ambao wa siri kabisa ambao unaendeshwa na kikundi cha watu wachache, au tuseme idadi ya watu wachache duniani wenye nguvu na wanaojiona wao ni wateule. Na kupitia mpango huu umekuwa ukieneza mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea duniani hivi sasa. Na huu ni mpango wa kuelekea mwisho wa dunia ambapo kule ndiko anasubiriwa yule mpinga Kristo. Kama ambavyo Wakristo na Waislamu na dini zingine wamekuwa wakisubiria siku ya mwisho ambako kutakuwa na hukumu, vivyo hivyo Illuminati pamoja na vikundi mbalimbali vinavyomuasi Mungu vinasubiri kurudi kwa mpinga Kristo. Hivyo New World Order inatumika vizuri kabisa ili kuweza kubadilisha mitazamo ya watu kuhusiana na Mungu wa ukweli. Lakini pia New World Order imekuwa ikishikilia mambo mbalimbali duniani kama afya, siasa pamoja na fedha na vitu mbalimbali ambavyo kila siku tunavitumia. Na moja kati ya mpango wa New World Order ni kuhakikisha dunia nzima inaelewa baadhi ya mambo ambayo wao wameyapenda na wanataka yafahamike. Na moja kati ya vitu ambavyo Illuminati kupitia New World Order wanaeneza sana ni mambo ya ushoga pamoja na dini ambayo haimkubali Mungu wa ukweli, Mungu mmoja na Mungu aliyeumba dunia, bali wanahitaji watu wote waweze kugeukia na kwenda kumwabudu shetani. Hivyo New World Order imekuwa ikitumia vizuri kabisa kuweza kubadili fikra za watu juu ya dini zao na imani zao, na hii ni kupitia miziki pamoja na movie pamoja na sanaa mbalimbali. Kuna mpango mkubwa wa New World Order ni kupunguza idadi ya watu duniani. Kutokana na wanasayansi mbalimbali ambao wako chini ya New World Order, wanadai idadi ya watu duniani imezidi kiwango cha dunia kuweza kuhimili. Hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuwapunguza watu duniani, na hivyo dunia ibaki na watu wachache ambao wataweza kuendana na rasilimali ambazo ziko duniani. Hivyo Afrika inakuwa ni moja kati ya sehemu ambazo inatakiwa ipunguzwe sana watu kutokana na wingi wa watu pamoja na uzalishaji wa watoto. Kutokana na kwamba Afrika ndo sehemu inanyoshewa kidole kwamba inazalisha sana watu wengi kwa mwaka, hivyo njia mbalimbali zinatumika kuweza kupunguza watu Afrika pamoja na mabara ya Asia, wakati mabara ya Ulaya pamoja na Marekani yakiwa ni mabara teule ambayo yao idadi yake inadaiwa kuwa wazungu ndio watakaotakiwa kubaki au watu wachache wateule ndio watakaobakiwa kubaki. Hivyo watu wenye jamii ya Afrika pamoja na Asia nao wanawekwa kwenye kundi la kupunguzwa. Kutokana na wanasayansi hao wanadai kwamba dunia inatakiwa ibakie na watu milioni 500 tu. Na ukizingatia hivi sasa dunia ina zaidi ya watu bilioni 6 au tuseme 7 wanakaribia. Hivyo mpango huu wa kupunguza watu umekuwa ukitumika kwenye maeneo mbalimbali kama yafuatayo. Eneo la kwanza, vita. Wote tunafahamu kwamba nchi nyingi Afrika zimekuwa zikikabiliwa na vita, na sio Afrika tu, imekuwa ni nchi za Middle East au za Kiarabu pamoja na za Asia. Na vita hizi zimekuwa zikihusisha mkono wa Marekani pamoja na nchi za Ulaya, ambazo hizi zimekuwa zikisimamia na kugawa silaha, lakini pia kuweza kusimamisha vita kutokana na maslahi fulani. Vita hivi vimekuwa vikichochewa na New World Order na viongozi mbalimbali ambao wako chini ya New World Order, yani mpango mpya wa dunia. Na hivyo vita hivi vimekuwa vikisababishwa katika nchi za Afrika na sehemu mbalimbali ambazo New World Order inahitaji kupunguza watu. Na wote tunafahamu katika nchi za Kiarabu imekuwa ni vita zisizokwisha, lakini pia kuna baadhi ya nchi za Afrika zimekuwa na vita kila kukicha, ambako vikundi vya waasi vimekuwa vikiua watu wengi sana, na vikundi hivi vimekuwa vikipata misaada ya siri kutoka mataifa mbalimbali ya Ulaya. Sio vita tu, ila hata magonjwa yamekuwa yakitumika kupunguza watu kwa idadi kubwa Afrika. Wote tunafahamu kwamba Afrika iko kwenye hali mbaya ya kiafya, na wote tunafahamu huduma za afya za Afrika ziko kwenye hali mbaya, na hivyo New World Order au mpango mpya wa dunia ambao uko chini ya Illuminati umekuwa ukitumia sana eneo hili ili kuweza kupunguza watu. Na hili kujumuisha hili, magonjwa kama Ebola yamekuwa yakizuka kila mara ambapo watu hawa wanahitaji kupunguza kiasi kikubwa cha watu, na wote tunafahamu kwamba Ebola imekuwa ikipunguza idadi kubwa ya watu kwa mara moja.
Na hujawahi kujiuliza kwamba kwa nini ugonjwa wa Ebola umekuwa ukizuka na kupotea? Ni kwamba wanapohisi idadi ya watu imetimia walioitaka kuipunguza kwa wakati husika imefikiwa, basi wanausimamisha ugonjwa huo. Na licha ya kuusimamisha, basi watakapoona wanahitaji tena kuweza kusimamisha au kupunguza idadi ya watu tena, wanauanzisha ugonjwa huo na hivyo kusababisha idadi kubwa ya watu kupungua. Ukiachana na Ebola, kuna ukimwi. Ukimwi ulileta Afrika, unaumaliza Afrika. Ukimwi ulitengenezwa kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu Afrika, na hili ni gonjwa ambalo linaishambulia sana Afrika na Asia, na ukizingatia kwamba Ulaya pamoja na Marekani ni sehemu ndogo sana ambapo ukimwi unapate au unaenea, au ni watu wachache sana ambao wana ukimwi ukilinganisha na Afrika ambalo ni moja kati ya janga kubwa kabisa linalopunguza watu kwa kiasi kikubwa, na hii yote ikiwa ni chini ya New World Order. Sehemu ya mwisho, chanjo. Afrika imekuwa ni moja kati ya sehemu ambazo chanjo zimekuwa ni lazima, na kuna baadhi ya nchi ambazo kupata chanjo kwa mtu ni lazima, na endapo mzazi atakamatwa hajampeleka mtoto kwenye chanjo, basi anaweza kuhukumiwa au kupewa adhabu kali kutokana na kosa hilo. Ushawahi kujiuliza chanjo zina namna gani? Na si chanjo zote zimekuwa zikitumika kuweza kuwapunguza watu, lakini kuna baadhi ya chanjo zimekuwa na mpango mkubwa. Na chanjo hizi zimekuwa zikichomwa kwa watoto pamoja na watu wazima, na lengo lake ni kutafuta kitu kinachoitwa slow death au kifo cha taratibu. Na chanjo hizi zimekuwa zikipunguza umri wa kuishi wa watu wengi, na hivyo mtu atakapochoma chanjo hizi, basi umri wake wa kuishi hautafika mbali sana kama ambaye hajachoma chanjo. Vyote hivi vimekuwa vikitumika na New World Order ili kuweza kupunguza idadi ya watu duniani, na hivyo kila mmoja ambaye yuko kwenye target lazima atakamatwa na kimoja, kama sio vita basi magonjwa, kama sio magonjwa basi chanjo. Vyote hivi vikiwa ni moja kati ya ishara kwamba New World Order inafanya kazi. Kwa hivi sasa Illuminati wamekuwa wakitumia njia nyingine ambayo ni vyombo vya habari pamoja na burudani kuweza kusafisha akili za watu na kubadilisha mtazamo juu ya mambo mbalimbali, ambapo wamekuwa wakionyesha mara kwa mara mambo ya mapenzi ya jinsia moja pamoja na vitu mbalimbali ili kuwafanya watu waweze kuona ni vitu vya kawaida na mwisho wa siku wajikute wanavifanya, na hii yote ikiwa ni mpango wa New World Order kumsubiri shetani